Begi. Unajua mwanangu Nyemba, umesikia Nyemba? Nimefika kwa ule mzee. Umeona? Cha kushangaza nilivyofika akaanza kunielekeza shida yangu ni nini.
Sasa ndio maana nikupointi pale.
Au si?
Ndio.
Sasa amenipa hili begi. Akaniambia kwamba nilipeleke nyumbani. Umeona? Niweke chumbani kwangu ili nitakiwa nilifungue usiku nikiwa peke yangu saa 6 usiku. Kwa sasa kuna dawa ambayo amenielekeza, ameniambia nini nikachukua wapi? Chipaka kule. Na nimeshawasiliana na huyo mtu. Kwa sasa nimeona kwenda tena na begi hivi hapana. Ndio maana nimekucheki hiyo nipelekee pale nyumbani.
Sasa sio upeleke wewe, amekwambia upeleke wewe nyumbani.
Ile halina shida, yani kikubwa ni kwamba wewe hilo unanipelekea tu chumbani kwangu.
Ah.
Alafu pia kitu kingine unajua ni vipi? Usilifungue ile begi. Na wala mke wangu hataki kufanyaje? Kulifungua.
Ah, sawa, mimi nitamwambia shemeji kwamba haruhusiwi kufungua hili begi.
Fanya hivyo ndugu.
Sawa, lakini usichelewe kurudi. Si unajua hii ni jioni.
Yeah. Mimi nikuombe tu ndugu yangu, usilifungue hilo begi. Nakuomba.
Kwa nini wasiwasi na mimi?
Ah, najaribu tu kukazia.
Ah, imeisha hiyo bwana.
Basi poa.
Sasa Usichelewe kurudi nyumbani bwana.
mimi ngoja nikachukue hiyo dawa.
Si unajua jioni jioni naye ndio hiyo.
Ah, haina. Poa.
Shemu. Nyemba.
Leta maji ya kunywa. Nilete.
Traffic jam.
Tatizo nini? Shida nini? Mbona nilikwambia usifungue begi? Aliyekwambia ufungue nani?
Nyemba wewe.
Mume wangu. Mume wangu. Kwani hilo begi lina nini? Sinaongea na wewe.
Nimepewa na mganga. Na nimepewa kwa sababu nahitaji kupata mwenyekiti kwenye mtaa wangu. Kwa hiyo na huyo mganga mwenyewe, yeye mwenyewe Nyemba ndo alinidirect kwa huyo mganga. Kwa hiyo amenipa begi, ameniambia hivi, ili begi niilete nyumbani kwangu, niliweke chumbani kwangu. Umeelewa? Natakiwa nilifungue usiku saa 6 nikiwa uchi. Sasa nimempigia simu aje achukue begi kwa sababu kuna sehemu nyingine mimi nilikuwa naenda kuchukua dawa. Nimemwambia asifungue kabisa ili begi na hata wewe utakiwa hata kuliona. Sasa nashangaa tena narudi nakuta mtu yuko pale, mara begi liko hapo chini kalifungua. Hayo ndo maswaibu ambayo yamemkuta yeye kwa sababu kafungua lile begi.
Mume wangu wewe huyo. Wewe huyo na mambo ya waganga tena. Hivi ulishindwa hata kukaa na mimi mke wako tukae tujadili tuongee ujue ndakushauri nini lakini.
Nisikilize kwanza na wewe. Vitu vingine sio mpaka tuwashirikishe nyinyi wanawake bwana. Vitu vingine tunafanya kiume. Umenielewa sijui?
Na kuna vitu vya kufanya kiume, si ndio? Aya sawa, mimi nimekubaliana na hayo ya kwenu ya kiume, mimi ya kiume siyawezi. Ngoja nikuache sasa, utajua mwenyewe na mdogo wako mtakachofanya. Msihusishe kabisa kwenye hayo mambo yenu. Nimechoka.